Zungumza Kichina pale kwanza, au nyinyi wenyewe kwanza, hebu mjibizane Kichina nyinyi, mambo ya salamu na majukumu naendeleaje na harakati nyingine.
啊，你好，我很好，你呢？
你好，你好吗？我也很好。
嗯，你叫什么名字？
啊，我的名字是刘建世，
嗯，你的中文很好。
谢谢。
啊，对啊，对啊。
Hao jamaa wametupiga hao.
Sasa wewe soma comment chini kwa sababu kuna watu wanajua Kichina watakwambia.
Au sio? Kikorea vipi?
Kikorea kinamwagika.
Vibaya mno.
Kimwagike tuone lugha za Kikorea.
안녕하세요. 진짜 반갑습니다. 컨커리슨이에요. 아이고 아이고 탄타르십니까? 탄케리틴이 가마치니또.
뭐야?
한티리 집행계시니띠.
아이고 아이고, 참 준비를 탔습니까, 칭예?
Siku ambayo mmoja wenu alitembea na demo ya mwenzake, reaction ilikuwaje?
Hiyo kwenye movie.
Yaani kwenye movie hiyo sana.
Ah, kiukweli kweli hamna.
Brother, kwenye movie ukifuatilia movie yetu mwenyewe una chozi linakutoka.
Kwenye movie wake.
Kwa sababu unamwambia kwa nini unamfanyia mwenzio hivi?
Kwenye movie sana.
PTVTanzania.
Yes, ebona, hatimaye mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy ameamua kudhihirisha umma kwamba yeye ni zaidi ya mwanamuziki Diamond Platnumz, yeye ni zaidi ya Alikiba, ni zaidi ya Rayvanny, ni zaidi ya mwanamuziki yeyote Tanzania. Hayo ameandika mwanamuziki Harmonize kwa siku hii ya leo, na hapa nakwenda moja kwa moja mtazamaji niweze kukusomea kitu ambacho amekiandika mwanamuziki Harmonize akidhihirisha ama akiwajulisha Watanzania wote kwamba yeye ndiye mwanamuziki nambari 1 Tanzania. Hakuna mwanamuziki ambaye anafurukuta mbele yake. Ujumbe huu hapa aliyoandika mwanamuziki Harmonize kuhusu hicho ambacho amezungumza. Anasema kwamba nilishakataa kuitwa msanii wa Bongo Flava miezi kadhaa iliyopita. Umeelewa hapo? Anasema kwamba nilishakataa kuitwa msanii wa Bongo Flava miezi kadhaa iliyopita. Naona kuna baadhi ya waandishi wanahitaji vigezo zaidi. So kwa leo nafanya vitatu. Umeelewa hapo? Namba 1, hakuna mwanamuziki ama msanii yeyote naweza simama naye peni kwa peni tukamwaga wino ukalingana. Mambo ya kuchora mtazamaji, mambo ya kuandika wimbo. Harmonize anasema kwamba hakuna mwanamuziki yeyote ambaye anaweza akasimama akaandika zaidi yake. Umeelewa hapo? Namba 2, tangu Bongo Flava ianze hakuna msanii yeyote aliyeimba English song ikawa hiti. Yaani kwamba tangu Bongo Flava ianze hakuna mwanamuziki yeyote ambaye alishawahi kuimba nyimbo ya Kiingereza ikahiti, ikawa hiti. Hayupo. Mzee wa Single Again anasema kwamba neno tu neno bila kubabatiza. Yaani ukaimba Kiingereza neno moja hadi lingine bila kubabaika. Umeelewa hapo? Hakuna anaye nikaribia hata kwa kuongea. Yaani kuongea Kiingereza hakuna anayemkaribia Harmonize. Hakuna anayemweza Harmonize kuongea Kiingereza. Hayo yote anazidi kuyaandika Harmonize. Bado nasoma ujumbe ambao Harmonize ameandika siku ya leo akiwajuza wasanii wenzake kwamba hawamuwezi kwa lolote, hawamuwezi kwa chochote, hawamuwezi kwa namna yeyote ile. Umeelewa hapo? Anaendelea Harmonize anasema kwamba so maana yake tuna uelewa tofauti, mipango tofauti. Yaani kwamba kila mwanamuziki ana uelewa wake na mipango tofauti. Watasema najigamba. Harmonize huyo anasema kwamba ninapoongea haya yote watasema najigamba, maana ukweli ni mchungu. Ameandika Harmonize kwamba ninachoongea hapa wengi watasema Konde Boy anajigamba, Twende sasa kipengele cha tatu. Harmonize anasema kwamba hakuna msanii mwenye album 5 katika kizazi hiki cha wasanii waliopo. Umeelewa hapo? Anasema kwamba hakuna msanii mwenye album 5 katika kizazi hiki cha wasanii waliopo. Yaani wote wasanii hawa hakuna mwanamuziki mwenye album 5 mpaka sasa hivi, ameandika Harmonize. Anaendelea mtazamaji, naomba sikiliza kwa makini. Kiufupi, muziki huu wa Daktari Samia Suluhu Hassan haunidai chochote. Umeelewa hapo? Anasema kwamba huu muziki ambao upo kwenye awamu ya Rais Samia Suluhu Hassan haumdai chochote, ameshamaliza, na ndio maana aliachia albamu inaitwa Muziki wa Samia. Anasema kwamba lazima niwe mkali na niweke msisitizo katika hili. I stand for it, kwa sababu nimevifanyia kazi hivyo vyote and hakuna yeyote aliyeamini I can, kwamba hakuna mtu yeyote ambaye aliamini kwamba Harmonize ataweza ama atafika hapo alipofika. Anasema kwamba bahati mbaya sana walimsahau Mungu aliyetamka Konde Boy number 1 in Tanzania, taking this your music to another level 2025, kwamba Harmonize anaubeba huu muziki kwenda level nyingine mwaka huo 2025, till you see Grammy here, mpaka atakapoichukua tuzo ya Grammy ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz ametoswa mwaka huu baada ya kuwasilisha nyimbo yake ambayo ni remix ya Komasava. Diamond aliwasilisha kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za Grammy, lakini kwa bahati nzuri ama bahati mbaya Diamond alitoswa kwenye hizo tuzo za Grammy ambazo zinatarajia kutolewa mwakani mwezi wa pili mwaka 2025, au sio? Lakini pia Harmonize anasema kwamba shine one tonight, kwamba usiku wa leo mwanamuziki Ibra wa Konde Gang anakwenda kufanya party ya EP yake ambayo inaitwa Air Piano. Kwa hiyo tukutane hapo kwenye listening party ya EP ya Chinga Air Piano ili mambo mengine yaweze kwenda sawa. Mtazamaji ni kwamba hicho ndicho ambacho amekiandika mwanamuziki Harmonize akiwajuza wasanii wote Tanzania kwamba hawamuwezi kwa chochote katika huu muziki ambao anaufanya. Tanzania kuna wanamuziki wengi kweli kweli, lakini hakuna ambaye atamfikia ama atamuweza mwanamuziki Harmonize kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Kwa hiyo mtazamaji, na wewe unaweza kuandika chochote hapo chini kuhusu ujumbe ambao ameuandika mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy kwamba hakuna mwanamuziki ambaye anamuweza kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania. Yeye ndo namba 1, yeye ndo namba 2, yeye ndo namba 3, yeye ndo namba 4, yeye namba 5, yeye namba 6, yeye namba 7, namba 8, namba 9, namba 10, namba zote amezikamata yeye. Lakini nimeona kuna comment ya jamaa moja anaitwa Jackson anasema kwamba kiukweli namuonea huruma mwanamuziki Diamond Platnumz. Namuonea huruma mwanamuziki Diamond Platnumz kwa maana hii ni aibu ambayo ameipata kwa sababu hawezi kuandika. Harmonize aliondoka Wasafi, Diamond akashuka kimuziki kwa sababu hajui kuandika nyimbo, amezoea kuandikiwa na mwanamuziki Mbosso, Lavalava na wasanii wengine ambao wako pale kwenye mjengo wa WCB. Kwa hiyo comment hapo chini mtazamaji, ziendelee kudondoka ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania.
Zungumza Kichina pale kwanza, au nyinyi wenyewe kwanza, hebu mjibizane Kichina nyinyi, mambo ya salamu na majukumu naendeleaje na harakati nyingine.
啊，你好，我很好，你呢？
你好，你好吗？我也很好。
嗯，你叫什么名字？
我的名字是刘建世。
嗯，你的中文很好。
谢谢。
啊，对啊，对啊。
Hao jamaa wametupiga hao.
Sasa We soma comment chini kwa sababu kuna watu wanajua Kichina watakwambia.
Kikorea vipi?
Kikorea kinamwagika.
Kimwagike tuone lugha za Kikorea.
안녕하세요. 진짜 반갑습니다. 강크리스님이세요. 아이고 아이고 탄테르십니까? 탄테리티니 가마치니또.
뭐야?
한테리 집행계시니띠.
아이고 아이고 참 준비를 탔습니까 칭예.
Siku ambayo mmoja wenu alitembea na demo ya mwenzake, reaction ilikuwaje?
Hiyo kwenye movie.
Yaani kwenye movie hiyo sana.
Kiukweli kweli
Sasa kwenye movie ukifuatilia movie yetu mwenyewe una chozi linakutoka. Kwa sababu unamwambia kwa nini unamfanyia mwenzio hivi?
PTV Tanzania.